Mimi nilikuwa nimeoleka, nilikuwa na mzee lakini aliniacha.
Mm. Mm. Alikutoroka akakuacha single.
Alinitoroka. Akaniacha single na watoto watatu.
Mm. Mm. Na umejaribu ku maintain.
Hadi wafike hapa penye wako, nimeng'ang'ana nao sana.
Mm. Mm. Wewe ndio ulikuwa unakula ya mzee.
Mzee baba
Ndio.
Ndio?
akiwekewa chakula wewe unaiba unakula.
Umesema ndio.
Unaiba unakula chakula ya baba saa hii hayuko.
Yeah, saa saizi ipi?
Sasa unaiba.
Unataka arudi ama aende kabisa?
Nataka arudi.
Wakuwa anakuwa hata kama hayuko wakuwa anapikanga tu yake wanaweka hapo unakula ndio.
Wewe unataka arudi?
Unakula yako na yako.
Hapana, sitaki arudi.
Na wewe?
Mi nataka arudi juu mama anaumia sana.
Ah, huyu kijana ako sawa, huyu ako.
Wewe hutaki arudi.
Ndio.
So
Kwa nini?
Yaani mbaya sana.
unaona huyu.
Ni baba mbaya.
Alikuwa anawachapa.
Ndio.
Nyinyi wawili sasa hawataki baba arudi. Huyu ndiye anataka baba arudi.
Kwa wanaume hatupendi kelele.
Sasa tuseme shida nilikuwa ni mimi.
Kwa nyanya mimi. Wewe shida ni wewe.
Mi nataka akuwe tu mzuri, anipee mapenzi venye inatakikana,
Mambo
Mapenzi ya
anipende. Tunataka tu ananisaidia kwa nyumba, kununua vitu nini, watoto wasome.
na kama hana atafukuzwa au utamtimua tena. So dada yangu mzee atarudi.
Unaweza tengeneza nirudiane tu na huyu.
Huyu anakuja siku 3 na akikuja unipigie si.
Huyu mwenye anakuja. Sawa.
Kuna kazi pia imemwendea mbaya. Alikuwa driver na mambo yake ilifungwa.
Mambo vipi? Rada ni gani? Johncena Silver, kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure umesubscribe. Mambo vipi? Rada ni gani? Acha niambie watu niwasalimie. Mambo inakuwaje? Make sure umesubscribe. Hii ni Silver Family. Oh, Johncena Silver TV. Niko na YouTube mingi. Habari. Uliniwatch wapi?
Mzuri sana.
Kwa YouTube.
Nilikuwatch kwa YouTube.
Wewe ni fan, una subscribing, umesubscribe.
Yeah, nimesubscribe.
Unaitwa nani?
Naitwa Nancy.
Mama nani?
Mama yao watoto vijana watatu hao.
Mambo vipi?
Poa poa poa.
Mko poa? Poa. Huyu ndio mkubwa.
Huyo ndio first born.
Na second born
Second born ni huyu.
huyu. Alafu huyu ndiye anamfuata tu.
Huyu ndio last born.
Naona umetoka shule Salvation Army.
Mm. Yes.
Ndio.
Yeah.
Yeah.
Unatia bidii.
Ndio, ndio.
Sawa. Sasa hebu nielezee. Nielezee nisikie.
Mimi nilikuwa nimeoleka, nilikuwa na mzee lakini aliniacha.
Alikutoroka.
Alinitoroka.
Akakuacha single.
Akaniacha single na watoto watatu.
Mm. Mm. Na umejaribu ku maintain.
Hadi wafike hapa penye wako, nimeng'ang'ana nao sana.
Mm. Mm.
Aliwaacha wakiwa wadogo, lakini saizi at least naona wamekuwa kuwa wakubwa.
Umejituma. Mm. Mm. Na sasa ulikuwa unatakaje? Daktari ongea na daktari.
Nilikuwa nataka niongee na daktari.
Arudi, mzee arudi.
Nilikuwa nataka ninarudishe huyo mzee wangu.
Mm.
Kwa sababu naona hawa watoto venye wamekuwa wakubwa hivi, wananipea kazi mingi sana.
Mm.
At least baba yao akikua watamsikia.
Mm. Mm.
Ah, madam, habari yako?
Mzuri sana daktari.
Nimefika.
Karibu.
Mko na Johncena.
Yeah.
Karibu sana. Ama mnanikaribisha?
Karibu. Nimekukaribisha.
Hey, unanipigia simu sana, unapiga unarudia, unapiga unarudia. Mtu akipiga simu unakata, inamaanishanga ni network ama ni nini?
Nimetaka ukuje
Unapiga simu mara 10 mtu anakata. Ni network.
Mi najua ni network but nilikuwa nataka at least nikupate ukuje.
Walisema mwenye anapisha kweli, ifai achoke. Ningepika mara moja singekuja. Ile kurudia rudia pia imenipea moyo.
Leo kurudia ni venye nimekuhitaji sana.
So, hii ni watoto wako.
Hao ni watoto wangu.
Ni matwins.
Hapana.
Mbona mkubwa, oh, mkubwa ni huyu.
Anatoshana toshana.
Ni venye mkubwa ni huyo.
Ah.
Ni venye si unajua tu watoto wa siku hizi wana grow haraka.
Hey. Haya.
Wanaenda mbio sana.
Huyu ako high school.
But nilikuwa nazaa after 2 years, after 2
Na huyu ako
After 2 years.
years.
primary.
Yeah.
Huyu ako grade.
Uko grade 8 class 8 hiyo.
Grade 8.
Na wewe?
Form 1.
Na wewe?
Form 2.
Kwa hivyo tuseme wewe huyu katikati ya somangi. Hapendi kusoma.
Oi. Huyu wa katikati ndio anasumbua kwa masomo.
Ama changamoto ni school fees.
Anasumbua. Juu huyu ni mdogo na ako form 1. Kwa hivyo yule angekuwa form 2.
Sasa huyu wa yeah, ni venye tu anasumbua. That's why amebaki nyuma, but ilikuwa inafaa kuwe mbele yao.
Lakini atafanikiwa.
Sasa baba yao ako wapi?
Baba yao anaishi tu huko Mombasa.
Mombasa.
Aka Mombasa County. Mm.
Unataka arudi ama ungependa nifanye nini?
Anatafutia huko.
Unajua sijui.
Ningependa Ningependa arudi kwa sababu mi na hao watoto peke yangu naona kama maisha imekuwa ngumu at least.
Imekuwa ngumu sana. Hapa ndio Voi.
Imekuwa ngumu. Hapa ni Voi.
Hey.
Kwa Voi, Voi kwenyewe. Watu wa Voi tunawasalimia sana. Voi Voi, tuko Mombasa Road.
Kumbe mzee akitoka kwa boma mnammiss. Hata msinaonekana hapa.
Yaani nimeng'ang'ana nao kutoka wakiwa wadogo, but saizi nimeona afadhali tu nitafute baba yao.
Najua mimi sitaki nikudanganye wewe.
Kwa hivyo hapa Voi ndio kwenu kabisa eh?
Hapa Voi ndio kwetu kabisa.
Sasa mimi huwa sipendi mambo ya kombo kombo. Naambianga mtu ukwe hata ikikuuma ikuume.
Kweli.
Ndio nimesema mzee akitoka kwa boma anamisiwa, yaani mnammiss. Lakini akiwa hapa mnaona
Ana maana.
Naona hana maana, but
hana maana.
Kelele kila wakati.
nimeona hii muda mrefu yenye nimekaa peke yangu yenyewe.
Ulimfukuza.
Si kumfukuza, ni mwenyewe tu. Ni venye hatukuwa tunaelewana.
Hapana, ni mwenyewe ndio, lakini wewe ndio ulisababisha akaenda.
Sasa mi nilifanya nini?
Wewe ulimpigia makelele.
Na
Makelele, makelele, mara mnamwagia maji. Mkipiga hata chakula hampei dada.
Oi. Sasa hiyo ndio ilifanya.
Hukufanya hivyo. Wewe unapiga chakula saa zingine unamwambia imeisha. Na analala hivyo.
Lakini si unajua tu makelele ni kawaida.
Huyu ndiye alikuwa anakula ya mzee.
Eh?
Huyu huyu.
Alikuwa anakula ya mzee. Wewe ndio ulikuwa unakula ya mzee.
Mzee baba
Ndio.
Ndio.
akiwekewa chakula wewe unaiba unakula.
Umesema ndio.
Unaiba unakula chakula ya baba, saa hii hayuko.
Yes, saizi hivi.
Sasa unaiba.
Unataka arudi ama aende kabisa?
Nataka arudi.
Wakuwa anakuwa hata kama hayuko wakuwa anapikanga tu yake wanaweka hapo unakula, ndio.
Wewe unataka arudi?
Unakula yako na yako.
Hapana, sitaki arudi.
Na wewe?
Mi nataka arudi juu mama anaumia sana.
Wewe hutaki arudi.
Huyu kijana ako sawa, huyu ako sawa.
Ndio.
Si
Kwa nini?
Yaani mbaya sana.
unaona huyu
Ni baba mbaya.
Alikuwa anawachapa.
Ndio.
Nyinyi wawili sasa hawataki baba arudi. Huyu ndiye anataka baba arudi. Juu anajua masomo.
huyu mkubwa anataka arudi.
Huyo mkubwa pia anataka.
Huyu ako serious na shule.
Anataka pia arudi.
Unaona hata shule mpaka saa hajatoa uniform.
Na si nimekuambia huyu anasumbua sana. Unaona mpaka hataki babake arudi.
Huyo?
Ndio.
Ya, alikuwa anasumbua nini?
Alikuwa anapiga madhe, anatuchapa, anatufukuza kwa nyumba.
Allah.
Kwani nyinyi si watoto wake?
Ni watoto wake, lakini alikuwa anatuchukia.
Oh. Mpaka mnakula chakula yake.
Ndio.
Madam, wewe ndio ulifanya mzee akatoka hapo. Usilaumu mtu mwingine.
Kwa hivyo
Atarudi lakini,
Sasa mi
sasa
atarudi lakini,
nilifanya nini?
watoto wakae kando sasa, nyinyi nenda kidogo tuongee na mama.
atarudi lakini kuna mambo itabidi tuzungumze.
Nenda kando. Si ndio? Songa kidogo hivi tuzungumze.
Acha tufukuze watoto kwanza, kuna mambo lazima tuzungumze.
Hiyo.
Oh.
Mambo ingine kusimamisha nyumba, usihusishe watoto.
Oh.
Tafadhali.
Shika hivi simu hivi ikiwa hapa hivi.
Hiyo ni kitu muhimu sana. Na nitakusaidia na bado advice pia ni free. Nitakuongelesha.
Oh, ni sawa, unaweza niongelesha at least unisaidie kwa sababu maybe inaweza kuwa ni mimi na sijui. Ama maybe nilikuwa naona tu naongea kulingana na venye mambo iko na maybe kuna mahali nilikuwa naharibu.
Hata mimi niende kwa nyumba nipikiwe makelele, makelele yenye inisaidii nitakaa hapo.
Unatoka unaenda.
Naenda hata nione mpira mpaka asubuhi. Na kama sionangi mpira, ndahama niende mbali sana. Hata naweza enda kwa nyanya nikae huko. Unajua nyanya yangu bado ako.
Inakuanga hivyo. Wanaume hatupendi kelele.
Nyanya yangu bado ako, naweza enda nikae huko.
Okay.
Lakini siwezi enda kwa nyanya mimi.
Sasa tuseme shida nilikuwa ni mimi.
Wewe shida ni wewe.
Sawa, basi itabidi uniambie sasa venye nitafanya. Ndio at least akirudi hata nijaribu kuwa mzuri.
Napeananga advice pia na imesaidia watu wengi. Wewe ukiwa na mzee, unataka nini kwa huyo mzee?
Sasa hakuna watoto sasa hivi wameenda, tuongee.
Sinataka,
Kuna watoto.
mi nataka tu akuwe mzuri.
Zungumza tu, nataka tusaidiane.
Mi nataka akuwe tu mzuri, anipee mapenzi venye inatakikana,
Mambo
Mapenzi ya dhati.
anipende.
kama hana hiyo mapenzi.
Alafu tena nataka anifanyie, yaani kitu nataka tu ananisaidia kwa nyumba, kununua vitu nini, watoto wasome.
Na kama hana atafukuzwa, utamtimua tena.
Kama hana akuwe na bidii ya kutafuta, ndio tusaidie watoto.
Ametafuta ndio na hajapata, hana.
Mwanaume ni kung'ang'ana, mwanaume ni kujituma.
Mwanaume tu ni kung'ang'ana. Sasa hiyo inafaa tu akuwe na bidii ya kutafuta.
Yenyewe kusema ukweli uko right juu
Kwa sababu hawa watoto.
Ndio mwanaume.
hata mahali yako saa hii amewekwa tu, amefugwa kama kuolewa.
Oh, ameolewa.
Ameolewa, mahali yako ameolewa, si mtu wa kujituma.
Oi.
Uko right by the way.
Mi Na sasa si unaona hiyo ndio imefanya.
Ako tu,
Sasa hiyo ndio ilifanya tukakosana.
Uko right.
Kwa sababu hataki kutafuta na ndio hawa watoto inafaa tung'ang'ane.
Achitumi ako tu, anataka wewe ulete.
Anataka tu mimi nilete na yeye naye hana bidii ya kutafuta. Na sasa nikijaribu kuongea yeye naye anaona kama mimi namkosea. Na ndio sasa akaamua kutoka kuenda yani.
Unataka arudi?
Nataka arudi kwa sababu maisha imekuwa ngumu.
Hata kama hana bidii, arudi atie bidii sasa.
Arudi tu kwa sababu ya watoto. Juu sasa watoto watafanya turudi pamoja.
Na wewe uko na kazi mzuri tu.
Mi niko na kazi mzuri, mi hufanya biashara. Nimejikaza na biashara.
Uko na pesa.
Niko na pesa na sasa nataka tusaidiane na mzee wangu.
Hutaki pesa yako itumike. Unataka ya huyo mzee itumike.
Zinatumika zote. So unajua saa hizi maisha ni ngumu.
Zote. Unajua shilingi ukitoa 10 huko, utoe 10 atoe 10, mnafanya
Vitu ni mingi za kufanya. Sasa
Unajua mwanaume si pesa.
kitu ya maana.
tunasaidiana.
Mwanaume kwanza ni security. Unaona kwa saa hii, kwa hii generation ya saa hii, hata ukiwa kama ni kwa plot, uko single, uko na majaribu mengi sana.
Yeah, yes.
Ukisalamia tu bwana ya mtu, vita ndio hiyo.
Si ndio naona sasa.
Security.
Hata unaogopa kusalimia.
Ya pili, kwenu pia wanataka waone baba ya watoto.
Yeah.
Nyumbani. Pressure.
At least.
Baba ya watoto ako wapi? Ama uulizwangi hiyo maswali?
Unajua ukikuwa na yeye ukikuwa wanauliza. Si unajua ukikuwa na yeye hapa at least unaheshimika pia, watu wanakuheshimu.
Wanauliza. Alafu security ingine, mahali unaishi ni plot ya huyo mzee. Wewe unafeel aje mtu mwenyewe hayuko, wewe uko hapo. Unajua watu yao wanaweza amua kufurusha. Waseme wewe hatukujui, si ndio?
Yeah. Wanaweza nifukuza, yeah.
John, wewe unaona aje?
Mi naona tu arudi.
Watu yao wanaweza amua waseme ndugu yetu ako wapi, mandugu zake sasa ako wapi?
Wanaweza hata nifukuza.
Useme haujui, anakuambia haya, kama hayuko hapo wewe hatukujui.
Kwenu, enda kwenu.
So security, hata kama hana, kuna mbinu ngapi ya kuua panya?
Italeta maneno. Yeah.
Mingi tu.
Ni mingi.
Sio tu ati ukikosa dawa hii ya panya huwezi ua. Mimi nimewahi ua panya na hii mkono. Ngumi. Piga tu panya tu. Kuna mwingine anaua hata na mabati, anaikata na mabati. Kuna mwenye atatumia mtego, kuna mwenye tumia hata kuna mwenye anachoma nyumba.
Yeah.
Panya zimemsumbua sana, amua choma nyumba mzima tuone kama panya zitakusumbua hapo. So chumba nyumba mzima, panya sitajua hakuna nyumba hapa itaama, na uchenge nyumba ingine.
Ukichoma nyumba unalala wapi? Ukichoma nyumba unalala wapi?
Ni ukweli.
Choma tu nyumba kila ama angusha chini. Na uchenge kwingine huko kwa kona huko. Lakini zitakufuata.
Ni ukweli. Kabisa.
Panya zitajua tu amehamia pale. So dada yangu, mzee atarudi.
Ni sawa.
Atarudi na kuna kazi pia imemwendea mbaya.
Asante.
Alikuwa driver na mambo yake ilifungwa. Mahali alikuwa anaendesha gari, kuna ugomvi ilikuwa huko na kuna mtu alimfanyia mambo 1 2 3, kazi yake
Oh. Ikaisha.
Ulikuwa driver?
Yeah, alikuwa driver.
nitamrudisha kazi.
Wa gari gani?
Hizi ma transist.
Okay.
Nitamrudisha kazi.
Ni sawa.
Atarudi kazi. Ni mtu mzuri, ni mtu mnyenyekevu, ndio maana mahali yako anapendwa tu, shida hajitumi.
Ukimrudisha utakuwa umenisa. Oh, ni sawa.
Jua
Akirudi nitafurahia sana daktari.
atarudi na wiki itaisha, ataenda kuitwa kazi, atarudi kazi.
Asante. Asante sana daktari.
Atapewa loan na atakuongezea, atapanua biashara, hawa watoto watasoma.
Wow. Hiyo itakuwa poa.
Niwaambie hawa watoto wawili wamheshimu.
Ni sawa. Nitawaambia.
Unaona ukiwa na watoto wadogo hivyo na wanaongea mbaya kwa boma, wewe ndiye nafaa wa discipline.
Sio vizuri.
Ni sawa.
Ndio inafaa wa discipline ya ukweli, wachape ya ukweli.
Nitajaribu nitajikaza kuwa discipline.
Usiwapembeleze.
Ama si watoto yake ya huyo mzee.
That's why hata ni watoto wake.
Mbona wanakaa positive?
Ni watoto wake.
Ama watoto kuna wenye ni wako lakini wengi wanakupinga. Opposition.
Hao tu wote ni watoto wake.
Wana resist. Unajua Kenya hii pia ilikuwa na resistance wakati ya ukoloni.
Hapana.
Hawa wana resist nini?
Hawa tu ni watoto wake. Wote tu, hakuna hata mwenye si mtoto wake.
Uko sure?
Yeah.
Acha niangalie.
Niko sure.
Kama unanidanganya,
Shike hii, nitamwekea sound eh.
Niko sure.
Mwekea sound.
kama unadanganya itaonekana tu.
Ni watoto wake. Ni watoto wake.
Uko sure?
Niko sure. Ni watoto wake.
Madam, huyo mtoto namba 2 baba yake ako wapi? Huyo namba 2 si wake.
Si wake.
Si wake.
Si ni watoto wake.
Hiyo ni DNA.
Mimi sidanganywangi.
Hiyo ni DNA. Hii tutakati hatutapost. Sema ukweli.
Sema tu Musa yuko hapa. Angekuwa hapa singesema, ningekuita kando. Baba yake ako hapa. Hiyo namba 2 mwenye amevaa kinyasa.
Oh. Huyo si wake. No wonder hataki arudi.
Huyo wa kichwa mbaya.
Baba yake yako wapi? We unajua lakini umekanyagia. Najua siri ni yako wewe ndio unajua baba. Ya tusemi na hata jua. Sita. Baba yake yako wapi?
Si babake tu ni huyo.
Sema ukweli dadangu. Ukidanganya ndaambia mzee. Ndamwambia nenda.
Sawa, babake haya. Babake ni mwingine.
Lakini umekanyagia.
Ni venye tu sitaki ijulikane.
Sitaki haribu ndoa.
Hiyo ni DNA. DNA imefanyika.
DNA haiwezi.
DNA imefanyika tayari.
Naona DNA.
Hii inaonyesha.
DNA imeonyesha.
Hawa wawili ni sawa, ni wake. Huyo mmoja huyo Network inasema hapana.
Huyo mmoja si wake.
Na yuko mbali. Na bado mko na yeye na urafiki. Nataka iishe. Bure itaharibu maneno. Hiyo urafiki nataka iishe.
Sawa basi.
Ikatike. Ndio naona kijana amesema hataki huyo mzee kwa hii boma. Ndio baba yake.
Baba yake aingie.
Baba. Sipendangi vitu ya kombo kombo nakuanga niko live. Na siogopi.
Uko live na uogopi.
Ni sawa basi.
Afadhali nitoka hapa kama umekasirika, lakini ukweli imejulikana.
Oi. Ni sawa.
Iko sawa madam.
Ni sawa.
Nataka siku ingine nikuje nikunywe chai hapa.
Eh. Ni sawa basi, nimesema ukweli.
Nimekuonya iishe. Hata ukiwa na namba yake mu blacklist, na akikuja hapa mwambie usiai kanyaga hapa.
Ni sawa, nitamwambia.
Mwambie mzee, mwambie mzee anarudi.
Ama unampenda nijue vile tutasaidiana. Unajua sisi ni watu wazima.
Mimi nataka tu kurudi kwa huyo tu wa wawili.
Juu ni mtu hakuna usaidisha analeta.
Ni hiyo tu.
Unajua siku hizi tunasema baba mtoto ni majukumu. Mtu anaweza kuzalisha watoto 20 na akusaidie. Na upate mwingine akusaidie hata na si watoto wake. Akuchukue na hao watoto na achukue kama wa nani ndio baba ya hao watoto.
Wake.
Mwenye alizaa na akakuacha ama mwenye amewalea.
Mwenye amewalea ndio baba yao.
Sasa huyu mwingine huyu si uachane naye. Ni mtoto wake lakini hakusaidii. Ni kukuja tu kuleta mikosi hapa akikurudisha nyuma.
Sawa basi.
Anakujanga hata yeye ndiye anamaliza hiyo pesa yako mingi kama hujui. Anakuja anakuambia nikopeshe na arudishe alipi.
Maliza.
Sasa unaweza tengeneza nirudiane tu na huyu.
Huyu anakuja siku 3.
Huyu mwenye anakuja.
Na akikuja unipigie si.
Sawa. Acha basi nirudiane tu na huyo.
Najua.
Niachane na huyu mwingine mwenye anisaidii.
Juu wewe kwanza uko kwa shamba yake. Huyu hana aibu, anakuja kwa shamba ya wenyewe.
Anakuja.
Hana aibu kabisa.
Hana aibu.
Ama wewe ndio una aibu.
Mi ndio sina aibu juu namleta. Juu mi ndio namleta hapo.
Mtanionyesha maneno, kuna mtu mmoja hana aibu hapa. Kama si wewe ni yeye.
Ni mimi tu kwa sababu mi ndio namleta kwa shamba ya wenyewe.
Ndio maana nimefukuza watoto wasisikize maneno.
Okay.
Unajua wakikundua.
Unajua hiyo kitu niliona pia acha waende. Niliona tu waende.
Kumbe mmesaidia. Mi sasa sikuwa nimeelewa hapo, lakini sasa
Umefanya mzuri kukanyagia.
Vitu kama hizi tumefanya mingi kama hizi tumefanya mingi.
mmefanya nikaelewa. Okay. Ni sawa.
Pendangi vitu ya kombo kombo. Hata kuna mengine lakini ndarudi
Utarudi ndio uni.
Sasa nyinyi endeleeni, juu agiza endelea kuongea, endelea tu kuongea nikifunga.
ndakuchambua wakati mzee atarudi.
Nyinyi endeleeni kupangia mengi.
Ni sawa.
Najua kuna maneno unataka kuzungumza. Ongea naye kando. Mambo nimemaliza kabisa na nashukuru sana. So make sure umesubscribe. Kawaida yetu ni kama kawaida. Bye bye.
Ya 3 days.
3 days anakuwa hapa.
Bye bye.